Vitendo vya kuumba, vitendo vya kutoa riziki na vinginevyo. Halafu kuna tauhidul uluhiyya. Hii ni kumpwekesha Allah katika vitendo vyetu. Sasa sisi wanadamu vitendo vyetu navyo tumpwekeshe Allah subhanahu wa ta'ala katika vitendo vyetu, vitendo vyetu vya kiibada tunavyovifanya, basi iwe anayekusudiwa ni Allah tu peke yake. Unaposwali kwa ajili ya Allah peke yake, unapochinja kwa ajili ya Allah peke yake, unapotoa zaka kwa ajili ya Allah peke yake. Kwa hapa tunampwekesha Mwenyezi Mungu katika vitendo vyetu. Hii inaitwa tauhidul uluhiyya, yani tauhidi ya ibada. Halafu tunakuja tauhidul asma'i was sifat, tauhidi ya majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Allah naye pia tumpwekeshe kwenye majina yake, tusimtengenezee majina ambayo yeye hakujipa, wala tusimtengenezee sifa ambazo yeye hakujipa. Majina yake ni ya peke yake na sifa zake ni yeye peke yake anastahiki sifa hizo. Kwa hiyo tukifanya vitendo vitatu hivi hapa itakuwa tumeikamilisha tauhidi moja, kwamba sasa tunampwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Hairuhusiwi Muislamu kuichukua sifa ya Mwenyezi Mungu alafu akaichomoa kwa Mwenyezi Mungu kwamba hii Mwenyezi Mungu hastahiki nayo yote katika viumbe wake. Kwa hiyo katika sifa zake zote ambazo zimethibitika kwamba hizi zimetajwa, na sifa hazitengenezwi wala majina hayatengenezwi. Majina ya Mwenyezi Mungu hayatengenezwi na mtu, wala sifa za Mwenyezi Mungu hazitengenezwi na mtu. Majina yameshatajwa na sifa zimetajwa. Sisi kazi yetu ni kuzijua na kuzihifadhi na kumsifia Mwenyezi Mungu kwa sifa hizo na kumuita Mwenyezi Mungu kwa majina hayo. Walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha. Mwenyezi Mungu anayo majina mazuri, muombeni kwa kutumia majina hayo. Tusitumie tena majina ya viumbe kumwomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ashatoa maagizo, yeye ana majina mazuri, muombeni kwa kutumia majina hayo. Sasa hapana habari ya kutafuta majina mengine. Huko ndio kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala.
Usiache kutufata kwenye mitandao ya kijamii Africa TV2, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Africa TV2, mwongozo wa maisha.